Wako na ukuu wako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu, umetupa nguvu na uweza kuja mahali hapa kutafuta uso wako, mfalme wa amani. Baba Mtakatifu, naomba sasa muda huu kila mmoja akasikie neno lako, lakini pia muda huu wa maombi haya, Bwana Yesu, tukakuone wewe. Tupe Bwana Yesu nguvu ya ibada, nguvu ya maombi, tukusikie wewe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, anza nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Basi tukae. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana ametupa uzima, Bwana ametupa uhai na afya, na muda huu tena tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Nikupe hongera wewe ambaye umeweza kufika hapa ibadani kutafuta uso wa Mungu, na Bwana atakutendea sawasawa na mapenzi yake. Basi naomba leo tuendelee na ile somo letu la maagano, hekima ya kutembea na Mungu. Wiki iliyopita sema kwamba maagano yako ya aina mbili. Kuna agano la damu na agano la sadaka. Na kabisa nikafundisha vizuri kuhusu agano la damu likoje Jumamosi iliyopita, na damu inafanya nini inapoenda ardhini, inafanya nini, lakini pia tukaomba. Leo naomba tuangalie agano la sadaka. Tukisema neno agano, maana yake ni patano, mapatano yako na Mungu. Kuna njia ya kwanza, njia ya damu tulizungumza. Njia ya pili ni njia ya sadaka, au ningeweza kusema matoleo, lakini nafikiri neno zuri hapa ni sadaka, matoleo, lakini neno zuri ni sadaka. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anafanya maagano na mtu yoyote au mwanadamu yoyote au mtumishi yoyote ambaye ameachilia sadaka. Aidha anaachilia kwa kujua hata kwa kuto kujua. Sasa ili nisiongee maneno yangu, tuanze kuangalia watu wawili ambao waliingia maagano na Mungu ya kutembea naye. Kuna mtu wa kwanza anaitwa Kaini na mtu wa pili anaitwa Habili. Tuangalie kwenye kitabu kile cha Mwanzo 4, Mwanzo sura ya 4, mstari wa 3 hadi mstari ule wa 5. Tuangalie ambapo jinsi ambavyo Mungu alizungumza nao na akasema. Anasema Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Hapa chini ukisoma utaona kabisa Kaini ndo akaenda akamuua ndugu yake. Damu kaenda chini na Bwana akafanya agano la damu la kumlaani Kaini. Ona kitu ambacho hapa kimefanyika. Baba yao Adamu akawaambia muende mkamtolee Mungu sadaka. Kwa hiyo wakaenda kumtolea Mungu sadaka. Kibibilia hapa, Biblia haituambii hawa watu walitoa sadaka kwa ajili gani, haituambii. Lakini ukienda kwenye vitabu vile vya historia ambavyo sio vya Biblia, ni kwamba hawa watu wawili walikuwa wanagombania mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo baba akashindwa kuamua ile kesi, mama akashindwa kuamua ile kesi, akawaambia hivi, basi nendeni mkamtolee huyo mwanamke sadaka ambaye Mungu atakubali, basi ndio ataenda, ndio atamuoa. Lakini hiyo ni nje ya Biblia hii, na Biblia haikusema ni nani, lakini kwenye zile Biblia za zingine ambazo sio hizi 66 imeeleza hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tunachukua sadaka, wakaenda kutoa sadaka. Huyu mmoja akatoa wazao wake wa kwanza, Habili huyo, na sehemu zilizonona. Bwana akaingia agano.
Bwana akakubaliana na nani? Na Habili mdogo wake. Na huyu akatoa mazao ya ardhi, lakini hakutoa kwa kuzingatia zile kanuni. Bwana akakataa, akaenda ndio akamwaga damu. Nini ambacho hapa unajifunza? Kwamba Mungu huwa anaingia mapatano na wewe, au ili Mungu afanye patano na wewe, cha kwanza anaangalia una nini, umetoa nini kwa Mungu. Nataka Bwana anibariki katika uchumi wangu. Katika uchumi wangu pale natoa nini? Bwana anibariki katika ndoa yangu. Katika ndoa yangu pale natoa nini? Katika ndoa nikampa Mungu. Kile ambacho umekitoa kwa Mungu ndio ambacho kinafanya Mungu aseme na wewe. Ukiona Mungu aseme na wewe na hauna maagano ya damu, basi nenda kwenye agano la nini? La sadaka. Mungu lazima aongee. That's why pia kuna watu ambao wananipigia simu kabisa, mtumishi, hebu naomba na jambo langu hili, hebu muulize Mungu. Mimi naomba alafu Mungu hanijibu. Kwa sababu gani? Yeye kule hajaachilia nini? Sadaka ambayo itafanya Mungu anisemeshe. Hakuna mtu ambaye anatoa sadaka kwa Mungu alafu Mungu asiseme, asiingie agano. Abrahamu alifanya agano na Mungu kwa njia gani? Sadaka. Akamtoa mwanae yule Isaka, mzaliwa wa kwanza. Bwana akamwambia nitakubariki, nitakuinua, lakini maagano yangu ni haya. Na kweli Abrahamu akabarikiwa sana. Lakini Mungu aliongelea wapi? Kwenye agano. Sehemu gani? Sadaka. Haleluya. Kwa nini sadaka? Kwani Mungu anapokea hela? Wa Mungu, haya chukua hela yangu hii hapa. Anapokea pesa? Hapana. Mungu anapokea wale mbuzi unaowatoa. Mungu anapokea magari? Hapokei hivyo vitu. Hebu soma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 21. Okay. Mathayo 6 mstari wa 21 anasema hivi. Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo itakapokuwako na moyo wako pia. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wa mtu ili ambariki. Mungu anaangalia moyo wa mtu ili aseme. Huo moyo wa mtu Mungu anauangaliaje? Hapa sisomi, naongea hapa. Anaangalia nini? Hazina kwenye moyo. Hazina ni nini? Ni kile ambacho unakitegemea kuishi. Kama mimi niko hapa duniani nategemea pesa kuishi. Chakula ili niwe na chakula ni mpaka niende pale dukani nitoe fedha nipewe unga. Maana yake kile ambacho nakitegemea ndio hazina. Kwa hiyo Mungu ili ajue kwamba kweli hapa huyu ndugu anataka nimbariki, na Mungu aseme na Mungu aone, anaangalia nini? Hazina. Anaangalia nini? Hazina. Mungu kote anaweza kote kabisa asiongee akanyamaza, lakini pale tu ambako unaachilia hazina, Mungu lazima aseme. Mungu lazima aseme, na akisema anaingia kwenye agano. Bwana, naomba unibariki katika ndoa yangu. Anaangalia hivi, katika hiyo ndoa nini ambacho nakitegemea? Nini ambacho nakitegemea? Mimi labda mke wangu ndio namtegemea. Basi mke wako mpe sadaka. Mpeleke wapi? Kanisani. Ile saa tu umemtoa sadaka kwamba huyu ni maiki. Haleluya. Ile saa tu umemtoa sadaka. Haleluya. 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 Ile saa tu huyu mtu amekuwa hazina, ukampeleka akaenda akafanya kazi ya Mungu, Mungu ataanza kukusemesha. Na watoto wangu wanne, watano, wawili, mmoja lazima niseme, mwanangu mmoja huyu namtoa sadaka kwa Mungu. Yaani huyu mwanangu huyu lazima afanye kazi ya Mungu. Kwa njia yote afanye kazi ya Mungu. Aende kanisani pale amtumikie Mungu.
Mungu atakusemesha huku. Mungu atakubariki huko. Kwa sababu gani? Kwenye familia yako una mwanao ambaye yuko wapi? Yuko wapi? Kwa kanisani, kwa Bwana. Narudia tena. Mungu habariki hivi hivi. Mungu hainui hivi hivi. Mungu anainua mtu kwa agano. Mungu hasaidii kila mtu. Anawasaidia wale tu wenye maagano. Tunaomba kila mtu hapa. Lakini mbona Mama Sisi anajibiwa? Mbona mimi sijibiwi? Huyu itakuwa ameingia agano na Mungu. Lipi? La damu. Hapana, huyu sio damu. Kwa sadaka. Huyu akisikia mambo ya kanisa amekimbia. Mama Sisi tuna ujenzi, hajiulize mara mbili mbili. Kule benki na labda milioni 2. Mtumishi, chizi hapa, kajenga kanisa. Huyu Mungu atamuinua tu. Atampa maisha mazuri. Kwa sababu gani? Huyu ameingia agano na Mungu. Kiupako atakuwa juu. Kwa sababu gani? Ana agano na Mungu, kafanya kwa njia gani? Sadaka. Umeelewa vizuri eh? Kabisa. Labda mwingine kabisa katika uchumi, Bwana niinue katika uchumi, nipande viwango. Lakini tunaomba tuko wengi hapa kiuchumi, ila huyu anaenda sana, huyu haendi. Huyu ambaye sana anaenda ana maagano, amesema mimi katika fedha zangu nitakuwa nikitoa sehemu ya 10. Iende wapi? Kanisani kule, ifanye kazi ya Mungu kule. Mungu atamsikia huyu mtu, atamsikia na atamjibu maombi yake. Kwa nini? Ana agano la uchumi kwenye engo gani? La kazi ya Mungu. Ipi? Zaka. Huyu mtu hawezi kuwa masikini, atapita mapito magumu ya kiuchumi, lakini ghafla tu ameamka. Kaamkaje huyu mtu? Mungu amemshika mkono. Kwa nini? Ana maagano. Yapi? Sadaka. Naelewa vizuri eh? Kutembea na Mungu katika mwili kuna vitu lazima uvifanye, sio bure bure. Kuna vitu lazima uvifanye ili Mungu aingie Israeli. Bwana anaambia Abrahamu, tahiri watu wote hapo ili mimi nije hapo na kabisa, ili hawa watu wawe ni wa kwangu, tahiri wote hawa. Kwa sababu gani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua wenzetu Israeli mambo haya ya uzazi wameendekeza sana. Katika mataifa ambayo mambo ya uzazi yako mbele sana ni Israeli. Sasa ni hivi, tohara kwa watu wote hawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaomba maombi matupu, alafu baadaye ukamsumbua mtumishi, mtumishi mimi sijibiwi maombi yangu. Unaombaje? Wenzako tunaomba kwa agano lipi? Hapa sadaka. Palipo na moyo wako, palipo na hazina yako ndiko uliko moyo. Napeleka moyo wangu kwa Mungu, si ung'oi ng'ofo. Mungu, haya moyo huo nitakufa. Naangalia nini ambacho nategemea. Labda nina gari, okay. Hii gari yangu hii kila Jumapili iende wapi? Kanisani. Kuna watu labda wanakaa mbali, hawawezi kuja hapa kanisani. Mimi nina gari, kila Jumapili gari yangu itaenda wapi? Labda Tengeru kule kuna mtu bwana, kila Jumapili gari yangu itoke ende wapi? Tengeru, imchukue mtu fulani kule aje wapi? Kanisani. Hilo gari halitaka liharibike, hilo gari halipati ajali, halipati nuksi, linalindwa. Kwa sababu gani? Hili gari kila Jumapili ni sadaka kwa Mungu. Kuna watu kabisa wanalia, mtumishi, hali yangu ni mbaya, vitu vinaharibika, mambo ya vitu vyako havina maagano na Mungu. Okay, hata ni nguo tu, una nguo zako labda 20 pale kabatini. Kabisa tenga kabisa nguo hapa na nguo 20. Nguo hizi mbili hizi au 5, hizi ni kwa ajili ya kanisani tu. Sisi ambako tulikuwa wadogo kabisa tulikuwa tuna nguo za kanisani. Yaani hizi ni nguo za nini? Za kanisani. Special kanisani. Sio mtaani, sio kwenye harusi, Hizi ni kanisani tu. Umeona eh? Sadaka za nguo zangu kwa nani? Kwa Mungu. Naenda angalia makanisa mengine huko. Mtu anaenda kanisani anavaa suruali, kabanwa kweli. Hebu niambie. Alafu anaomba Mungu amjibu. Hizo nguo zako sio nini? Sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Mnanielewa lakini? Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Bwana anibariki katika mavazi. Bwana nipe mavazi mengi. Nina nguo mbili tu, nibariki nguo nyingi. Asema Bwana nipe nguo za kutosha, lakini nguo fulani ni za kanisani. Unapewa za kutosha, hupungukiwi. Naelewa eh? Naongea Kiswahili kidogo kifupi uelewe. Mimi nyumba yangu nataka, nyumba yangu haina amani. Bwana leta amani katika nyumba yangu. Sawa, umejenga nyumba yako ina vyumba 7 au 5. Kuna rumu ambayo umeitenga ya Mungu sadaka, kwamba rumu hii ni sadaka kwa Mungu. Huku ni chumbani sui, bedroom naita wenyewe, mnaita sui sebleni hapa, huku ni jikoni, huku ni vyoo. Yaani umetolea sadaka ulimwengu na mambo yako, lakini kwa Mungu hamna kabisa. Kuna mtu anafikiria nataka nijenge nyumba, lakini hafikirii kwenye nyumba yake rumu ipi hapa itakuwa ni ya maombi, hajatoa. Nyumba haina amani muda wote, vurugu mtindo mmoja. Kwa nini? Hakuna rumu ya Mungu pale. Bwana naomba unipe wakati wa baraka, niwe na muda mzuri wa baraka. Miaka yangu hii 50 niliyokuwa nayo, miaka yangu hii 40, 30, Bwana nipe amani. Sawa. Katika mwaka mzima kuna miezi lazima uitoe iwe nini? Sadaka ya agano kwa Mungu. Mwezi wa 6 nakaa na Bwana tu, wa 7 au wa 7, au basi kila wiki basi Jumapili, au kila wiki basi Jumatano, Jumamosi. Hii yaani siku tatu hizi ni sadaka, Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Hizi ni sadaka kwa Mungu. Bwana lazima kuinue. Kwa nini? Katika wakati wako kuna nini? Agano la nini? Sadaka. Watu hawajui kutoa sadaka, hawajui. Ndio maana watu hawafanikiwi. Kila ambacho unakifanya duniani lazima kipate sehemu ya Mungu, kiingize kwenye agano. Utaseki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiona tu kabisa mnaweza ukawa unakaa pale kwako mke na mume, alafu kiangalia mke wako au mume wako, mbona ana mateso mengi alafu wewe huna? Angalia mwenzako na maagano kabisa, mnakaa wote familia moja, mke na mume na watoto, lakini mbona mtoto huyu ana mateso mengi? Mbona hawa hawana? Ona huyu mmoja hana nini? Maagano. Hamjawahi kuona? Mnakaa wote hivi nyumba moja, lakini kamoja kanateseka kweli, yani kanakula msoto sana. Kwa nini? Kabishi. Ukikaambia mambo ya Mungu ni kabishi. Kajuaji. Kajuaji. Unakwambia wewe njoo kanisani, hakaji, hakataki. Alafu hapo hapo tena kanataka amani, upati. Anataka furaha, hapati. Kabisa. Unakwambia wewe ona wenzako hawa kiuchumi wanafanikiwa, hawapati shida, hela zao hazina jasho, lakini aka moja kana hasa kweli. Ukaambia toa zaka, akatoa zaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiambia toa zaka, huyu mtumishi anatafuta hela. Na huu ujinga una watu wengi hasa Tanzania. Kumwambia mtu toa sadaka, akili yake ya kwanza hajiangalii yeye kwamba anafanikiwaje, anaangalia mtumishi anatafuta hela, mtumishi huyu atakuwa na njaa. Wanaangaliaga hivyo. Wakati mtumishi anaweza akaishi bila nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndivyo inavyokuwa. Mimi kuna kipindi fulani pale nyumbani kwangu pale. Kuna kipindi fulani palipita hali ngumu kweli. Lakini mimi sina tatizo. Lakini mimi sina shida. Yaani kabisa namuona mwenzangu anateseka kweli yani. Anakula mpaka kabidi nimfanye kwanza aingie kwenye toba. Kamtubisha kwanza vizuri, kamtakasa kwa damu ya Yesu. Alafu mengine akaendelea. Ndio maisha kidogo, yaani tunakaa nyumba moja, lakini kuna kipindi fulani cha nyuma hapo mwenzangu ana hustle kweli, anahangaika kweli, anapambana, anatafuta hela. Yaani anafanya kazi hii huko, anampiga, anamwibia. Ona huyu ameniibia. Sasa amefanya kazuniwa. Yaani anahangaika, mara anagombana huko nje. Wewe nipe hela yangu. Naambia ni nini? Ni nini? Kaambia sikiliza, anza kutoa zaka. Utaona ujinga.
Wote unafanyaje? Unaondoka. Natoaga, natoaga, natoaga. Anambia sawa, lakini basi sio kamili, toa kamili. Ukipata hela niambie, upata shilingi ngapi? Nikwambie utoe shilingi ngapi. Nikaanza kumfundisha hivyo. Ikaisha. Ikaisha kabisa. Sasa hivi tena mambo ile ya jasho, agombane, imeisha. Kwa nini? Kwenye hela zake kuna nini? Kuna sadaka. Haleluya. Hata wewe pia ambaye uko hapa huduma ya Kristo, jipime na watu ambao sio kanisa, utaona tu. Narudia tena. Wewe mtu wa huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani kwenye audio video, jipime na wenzako ambao mko wote, mtaona amani yako wewe na hao wenzako tofauti. Jipimie tu, utaona, jipimie tu. Wewe hapo ulipo upo kwenye ndoa, sawa sawa? Wale ambao mpo kwenye ndoa mfano, alafu uko hapo huduma ya Kristo, jipimie wewe na wenzio kwenye ndoa, ni vitu viwili tofauti. Kwa nini hawa? Kwa nini wewe? Ndoa si hiyo moja, si ndio? Kwa nini hawa? Mbona wewe? Utaona wewe una sadaka kwa Mungu. Hivi vitu ni vidogo sana, lakini vinainua mno ukivielewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunatoa wapi? Tunatoa wapi? Tunajitoa wapi? Kwa sababu pia katika utoaji lazima pia uwe mwangalifu, maana ile ni hazina. Kuna mahali kabisa unaweza okay. Naomba niongee lugha rahisi, lugha rahisi ya kimwili kabisa. Unapotoa, kila mtu hapo unisikize vizuri. Unapotoa muda, sadaka, kwa maana ya fedha au mtoto au whatever, unapotoa kile kitu au hilo jambo au hiyo akili au nguvu yako, ile nguvu rohoni inakuwa ni msaada. Inakuwa nini? Msaada. Kuna kitu umesaidia. Naomba mnielewe watu wote hapa. Unapotoa sadaka kwa Mungu, maana yake kuna mambo ya Mungu wewe umeyasaidia yakaenda. Narudia tena, utoe zaka, malimbuko, sijui dhabihu, utoe sijui, kuna yani ile tu umetoa, kuna mambo umeyasaidia. Kama ni hela umetoa, ujue hela yako kuna mambo kwa Mungu umesaidia yaende. Kwa hiyo kwa sababu yanaenda, Mungu naye anasaidia mambo yako yafanyaje? Yaende. Sasa kwenye kutoa uwe makini. Ukitoa vibaya, labda umetoa kwa shetani au mtu ambaye Mungu hajakuagiza, maana yake umesaidia mambo ya shetani. Fanya nini? Ndio maana katika roho chochote ambacho unakitoa kiroho ni sadaka, ni agano. Hata ni mtu barabarani umemkuta ukamsaidia, ile ni sadaka. Sasa huyo mtu ni wa nani? Kama ni mtu wa Mungu, ujue umesaidia ya Mungu yaende kwa huyu mtu. Naelewa vizuri? Mnanielewa? Hey. Nikimpa mtu 100,000 alafu ni mlevi akaenda kulewa akapiga mke wake, maana yake mimi nimemsaidia huyu mtu kupiga mke wake. Mnanielewa? Mnanielewa? Yaani msiwe na sisemeje hapa si niwekeje? Msitoetoe hovyo. Angalia unatoa wapi. Usiwe mtu wa huruma huruma. Zitakuponza, zitakuponza. Zitakuponza. Unajua kweli anatia huruma, asaidiwe tu. Masikini walio takatifu. Utajiungamanisha na matatizo yake, kwa sababu kiroho sadaka ni msaada, umesaidia ya ibilisi afanyike kabisa. Unamkuta kakijana ni kashirikina, kachawi kweli, alafu hakana hela, kanakuja ngongo ngongo, balozi, naomba unisaidie hapa, sijala leo na njaa. Kweli yani ona na njaa. Sawa, hebu ngoja, hebu shika 10,000 enda kale. Anachukua 10,000 badala aende akale kwa mganga.
Amepeleka. Au tena kanaenda kula, kanashiba hako kwa msisi. Kamepata nguvu, kaenda wapi? Kwa msisi Handeni. Kaenda kwa wakulungwa kule. Tayari wewe umeshiriki na yeye. Sasa huyu akipigwa na wewe mtoaji unawekwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya, hebu tuangalie matokeo ya utoaji. Unapotoa matokeo yake ni nini? Mnafahamu mstari Yohana 3:16 hadi 17. Hebu soma. Hebu soma pastor. Yohana 3:16 hadi 18. Matokeo ya utoaji. Soma tu. Mstari huu mnaujua. Kwa maana jinsi hii. Hebu soma tu.
Yohana 3
3:16. Soma mchungaji. 16. Ehe.
anasema,
Kwa maana jinsi hii.
kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, nenda, hata akamtoa, akafanya nini?
akamtoa mwanawe
Matoleo, akatoa. Ehe.
wa pekee,
Akamtoa mtu mwanawe pekee. Ehe.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ehe. Ili kila mtu aaminie asipotee bali
awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele. Mstari wa 18.
18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha.
Ehe. Hukumiwa. Naomba nianze hivi. Unapotoa sadaka kwa maana ya matoleo ya agano la sadaka, cha kwanza ambacho kinatokea upendo. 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 Mtu yeyote ambaye unamsaidia utampenda tu, lazima. Narudia. Ukamuona mtu mtaani au ulimwenguni huko, alafu ukaanza kutoa sadaka, umemsaidia hiki, umemsaidia kile. Jinsi unavyosaidia manake moyo wako unafanyaje? Unahamia kwake. Kutoa si moyo, palipo na hazina si ndiko moyo ulipo. Maana yake unapompa sadaka moyo wako unakuwa pale kwake. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri eh? Ninapotoa kwenye madhabahu za kuzimu, moyo wangu uko wapi? Pale. Kwa hiyo hawa watu wana haki kabisa na kabisa wana uhalali wa kufanya chochote. Haleluya. Bwana sana. Upendo una kawaida ya kurudi. Yaani unapotoa na yale matoleo yakakurudia, tayari kuna muungano unakuja wa kiroho. Yaani kabisa mioyo inaungwa. Narudia tena. Hebu niongee katika lugha ya kimwili. Kwa mfano kwenye mahusiano haya ya mke na mume. Labda ni binti, kijana akakuona, hakupendi, lakini tu akaanza kukupa. Umekuwa na shida fulani hivi, anakuja anakupa. Na shida, unajua nadaiwa kodi ya nyumba shilingi ngapi? 300,000 hizo hapo. Unajua sina chakula. Wapi? Hizo hapo. Umeona? Anaweka moyo kwako. Ukireply tu, yani wewe ukareply tu, ukarudisha ile fadhila, tayari mioyo inafanyaje? Inaunga. Sasa ukute ni mtu ambaye sio sahihi, kutoka hapo ni shughuli, utoki. Akili kabisa inakwambia huyu mtu huyu sio husband material, lakini huwezi. Kwa sababu gani? Kuna vitu ulimpa na yeye pia akakupa, ukapokea. Kwa hiyo tayari mmeungana. Kweli hafai, lakini kumwacha huwezi. Kwa nini? Mioyo imefanyaje? Imeungwa. Hata leo nikawa naongea na ndugu mmoja, amekosea kuolewa huyo binti. So binti, ni mama. Amekosea kuolewa, lakini aliingiaje kwenye ile ndoa? Miaka hiyo ya nyuma ameniambia miaka ya nyuma ya 90 huko. Huyo baba, huyo aliyemuoa alimpa kazi. Kazi ya maana. Sawa eh? Kazi ya maana. Huyo mama akilia ngwe, huyo mzee ametenda.
Ametenda. Sijui gari, ametenda. Akareply ule upendo, akaurudisha kwa yule mzee. Leo anataka kutoka, hawezi. Anambia mtumishi kabisa, yani hapa yeye ninajua kabisa hapa nitoke, lakini hawezi. Nikamwambia cha kwanza cha kufanya kutoka hapo, wewe sasa uanze kujitoa sehemu nyingine sasa. Anza kufanya matoleo sehemu nyingine. Anza kutoa sadaka za ukombozi kanisani, kanisani utoe. Huo unatoa ili moyo uhame. Mawazo yako yaanza kuyaondoa kule. Mawazo yako tena yafanye kazi kanisani. Uje kanisani nikupe wajibu, uwajibike, nikupe kazi ya kufanya. Ili nini? Hii akili ambayo ilikuwa inafanya kazi huku ihame sasa, ifanyie huku. Hapo ndio njia ya kutoka. Kwa nini? Ilianzia wapi? Kwenye kupewa. That's why mabinti mnaonisikia hapa huku YouTube na wanawake wote ambao mda huu mnanisikia, ambao hamjaolewa au kijana ambaye haujaoa, usikurupuke kupokea pokea. Kama kabisa unaona mtu huyu sio sahihi, usipokee cha kwake na wala usitoe cha kwako, maana roho zitaungwa, alafu kutoka ni shughuli. Kawaulizeni wale ambao wana divorce, ambao wametalaka, watawaambieni pale kwenye kutoka pale, pale kwenye kutoka pale, maumivu makali, nasikia kabisa moyo unakuuma. Nenda hospitali, pimwa pressure hakuna, pima sukari hakuna, pima kichwa hamna, unaumwa tu. Kwa nini? Waulizeni ambao wameshawahi kupigwa chini. Utaona sa kabisa huyu mtu hakutaki, lakini wewe unamtaka tu. Hamjawahi kuona hiyo? Hamjawahi kuona hiyo? Unampenda mtu kweli kwa moyo wote na kabisa ukajitoa kwake, alafu hakutaki. Lakini mtumishi, lakini moyo hakutaki, ondoka. Namwacha, namwacha, namwacha. Baadaye umezunguka huyo, umeenda kule kule tena. Wewe imekuwaje? Moyo umeshikwa. Kuna binti mmoja hapa, nisimwongee jina hata mama anamfahamu, alikuja mpaka hapa Arusha hapa. Moyo unamsumbua. Moyo unamsumbua. Mtumishi, yani huyu mtu nimwache tu. Basi sasa umwache. Kabisa namwacha, namwacha. Narudi Dar es Salaam namwacha, namwacha. Yaani kabisa nimemaliza. Kweli? Niombee. Mikono, ombea. Sasa huyu anataka kurudi huyu. Baada ya muda nasikia huko umepindua meza huko. Wameangusha gari huko. Mtumishi, ilitokea mara moja tu, gari likaanguka. Imetokeaje? Umeendaje? Kaenda kuangusha gari. Hii umeendaje? Kwa sababu gani? Moyo umeshikwaje? Alikuwa akitoa kwake, anatoa kwake, anamsaidia kwenye hiki, anamsaidia fedha, anamsaidia kazi, anampa connection. Yaani anazidi fanyaje? Kuweka moyo, moyo hatoki. Ndio maana ukitaka kumwacha mtu usimpe chochote. Narudia, ukitaka kuachana na mtu yoyote usimpe chochote, utamwacha. Ukiendelea kumpa, unampa, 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 humwachi. Oh. Angalia ndoa ambazo zimeharibika. Mwanaume aliacha kumpa mke wake, aliacha kumpa huduma mke wake, kaacha kumpa. Akiumwa, mke akiumwa, anasaidiwa na ndugu zake huko, anasaidiwa na marafiki, yeye hana muda. Ndoa inakufa taratibu tu, taratibu tu, mdogo mdogo tu. Kwa watu wazima, wazee wazee, baba akiumwa anatibiwa na watoto wake, mama hana muda na mume wake hana muda. Kama ni mama akiumwa, baba hana muda, hafikiri chochote kile, hajitoi, inakufa, inakufa, inakufa. Baadaye dharau zinaamka, huyu mwanamke sisi haniheshimu kabisa. Ni kweli, sababu heshima inaanzia wapi? Rohoni. Kwa njia gani? Matoleo. Naelewa vizuri eh? Upendo unajengwa na nini? Na sadaka. Ya pili ambacho ya pili ni uzima. Kuna vitu vinakuwa vizima ukitoa kwa ajili ya maisha yako, kuna vitu vinapata uzima. Tatu, unaokolewa. Ila wapi?
Utoaji unakuokoa. Bwana akaniambia siku hiyo, ondoka Dar es Salaam, miaka hiyo ya 2013 14. Mwisho wa tabu zako na mateso yako, hama huu mji. Huu mji utoe sadaka. Utoe sadaka. Ni mji unaupenda lakini toka. Usikae tena hapo. Ningeendelea kukaa, sidhani kama ningekuwa hai. Lakini nikaamua maisha yangu nayatoa sadaka Dar es Salaam. Sadaka hii ya leo nahamishia wapi? Arusha. Nitaishi Arusha. Maisha yakarekebika. Bwana asifiwe sana. Ya nne, kufuta hukumu. Asema, hebu soma mstari wa 18. Kufutiwa hukumu.
18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Kwa hiyo Mungu alivyomtoa Yesu, ile sadaka ya mtu ni ili kufuta nini? Hukumu. Haleluya. Okay, hebu tuongee tu katika uhalisia. Na hii hasa sisi ambao tupo kwenye ndoa tunajua tukimkosea mama pale nyumbani, yaani hapo nimevuruga kweli, yaani nimeharibu, naangalia nimpe nini ili anifutie hukumu. Anifutie hukumu. Nimempiga tukio wife lenyewe. Ndio hapa wife anaondoka hapa. Hapa wife anaondoka. Ili asiondoke, naangalia wife ana shida gani? Anapenda nini? Na matoleo, sadaka napeleka. Tena sio mara moja, ya kwanza, ya pili, bado ya tatu. Ananifutia hukumu, anasahau nilichomfanyia, anasahau kabisa. Anasahau kabisa. Hukumu fanyaje? Imeondoka. Sadaka inafuta nini? Hukumu. Kajaribu utaona. Unajua sasa hivi Tanzania hainipendi kabisa. Ipe sadaka, ipe sadaka utaona tu itakupenda. Ipe. Msione Mama Samia anatoa hela huko kwa mzee Upako, nani, kwa Kuhani Musa ametoa, kwa Suguye ametoa. Waliomshauri atoe wanajua kanuni za umiliki. Wanajua mtumishi wa Arusha anapiga sana kelele. Anatoa hela, anatoa, yeye hasikii, anaendelea. Anaendelea tu. Kwa nini? Sadaka inafanyaje? Inaunganisha mtu na watu. Kwa hiyo unasikia hawa ambao kabisa ndio walikuwa wamkosoe, leo wanamsifia, kaupiga mwingi. Nini? Sio pale wanaongea. Sadaka inafanyaje? Inaongea. Si yeye pale. Mama kapiga mwingi sana. Tena kabisa huu mkataba wa bandari ndio wenyewe utatuinua. Sio yeye anaongea. Sadaka inaongea. Ukitaka mume wako aongee wewe, mpe sadaka, utaona ataongea wewe. Hataongea yeye tena, ataongea wewe. Haleluya. Unajua mimi sipendwi. Wewe una akili. Una akili. Ndio maana upendwi. Toa sadaka. Mpe sadaka ya sadaka ya muda. Mpe time, tunasema air time. Muongee kifurushi cha wiki nzima, mnaongea wiki nzima. Haleluya. Toa sadaka vibaya uone umeunga kifurushi cha mwezi cha kusimangwa. Umetoa vibaya bwana. Umetoa vibaya sadaka kwenye ndoa. Unamuungia mke wako kifurushi cha kusimanga mwezi mzima na kusimanga tu. Kwa nini? Umetoa vibaya. Haleluya. Lakini pia sadaka inaleta nini? Imani. Hebu soma tena. Hebu soma tena.
Asiyeamini amekwisha hukumiwa,
Asiye amini amekwisha kuendelea.
sababu hakuliamini jina la Mwana wa pekee
Hakuiamini jina la mwana pekee wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu amekuja, sadaka imeleta imani. Naelewa vizuri eh? Hata wewe hapo ulipo umekaa, kuna mtu kila siku anakusaidia. Una njaa amekusaidia. Umepiga tukio huko amekusaidia. Automatic utamwamini. Utamwamini. Ukiwa na shida yako hutaambia mtu yoyote, lakini huyu unamwambia. Unanielewa vizuri eh? Kuna mtu kabisa, sawa, wewe hapo ulipo kabisa, Umepigwa tukio mahali huko, unalia, nifanyeje? Akaja mtu, mama nani usilie, achana mambo haya, yaani anakutia moyo, umeona? Anakusaidia. Sasa chakula sina. Ah, okay, hiki hapa, kula. Hiyo hapo. Siku ukiwa na matatizo yako, mtu wa kwanza mumuone fulani. Kwa nini fulani? Unamwamini. Kwa nini? Sadaka na vitu vingi sana, vingi mno, vingi sana. Mpaka imani, imani haijengwi kwa maneno tu. Sadaka. Tuna Bwana asifiwe sana. Kuna kabila moja hilo. Kama una hela, hata kama umesoma hawakuamini. Yaani wewe soma na kusoma, kuwa na ma PhD, kama una hela hatukuamini. Kwa sababu tukiwa na shida, nani anasolve? Yaani wewe una PhD zako huko, ni sawa. Sisi tuna shida hapa, tuna njaa. Hatuli PhD, tunakula hela. Kabila moja hilo. Yaani wewe tena wana tabia mbaya. Yule ambaye hana hela utasikia wewe katuletee bia. Yaani huyu ambaye hana hela ndio yaani ndio akutuma. Tena kabisa huyo mtu labda yeye ndio mzee hapa. Yaani ndio mkubwa kiumri. Anainuliwa. Wewe hebu amka. Unakaja hapo una hela wewe, amka. Katuletee bia tunywe hapa. Katuletee sui soda. Yaani yeye ndo anatuma. Au unasikia hii huyu msimtume huyu. Mtumeni huyu. Kwa nini? Anaaminika. Sadaka inajenga nini? Imani. Lakini pia na jina. Jina. Anasema ni bora, ni heri kuwa na jina lililo jema kuliko nini utajiri, eh? Yaani bora uwe na jina lililo jema. Jina jema haujengi hivi hivi, sadaka. Utoa matoleo. Hivi nasikia hivi, angalia. Njoo tu hata hapa Morombo. Mtu ambaye wanamsema sana, si ndio? Kuna vitu amevitoa. Kama huu mtaa huyu mtu wanamuongea vibaya sana, ujue kuna vitu ametoa vibaya. Naelewa vizuri eh? Yaani sadaka inaleta nini? Majina. Na kufanikiwa ni nini? Ni jina lililo jema. Watu wanaokusaidia wewe kwa sababu gani? Una jina jema. Kuna kitu uliwafanyia kizuri, wakafurahia, wakapenda. Kwa hiyo ukiwa na shida, sasa huyu mpeni tu huyu. Jina jema, sadaka. Wekeza kwenye nini? Sadaka. Ukiwa unakuja hapa mbele kutoa sadaka yako hapa, usitoe tu hapa. Kwanza itoe kwa nini? Kwa moyo. Kama kabisa hauna moyo wa kutoa usitoe, maana ikija hapa haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Kwa sababu gani? Haikuja na moyo. Imekuja ina malalamishi. Mimi watu wengi sana na wastop tena hasa hasa kwenye mtandao kule kutoa hapa. Kwa sababu gani? Naona huyu mtu utoaji tayari una malalamishi. Ah, no. Ah, sitaki. Ah, hii hapana, hapana. Kwa sababu gani? Ah, sio moyo. Anatoa kwa sababu umwambia atoe au ametoa kwa sababu ana shida. Lakini shida ikiisha hatoi. Hamjawahi kupewa hela na mtu alafu ile hela hakuna kitu umfanyia. Yaani kuna mtu alisema kupa hela nyingi tu lakini hakuna ambacho umfanyia. Hamjawahi kuona hicho kitu? Hamjawahi kuona kitu? Yaani mtu amekupa hela kubwa nzuri, alafu ukiangalia hii hela imeishia wapi hujui. Hakutokwa. Saidia mtu kwa moyo. Naelewa vizuri eh? Narudia, watu wa huduma ya Kristo. Hata ni mtu amekuja ni nyumbani kwako, Bwana amemuongoza kuja hapo kwako, ukajisikia kumsaidia, usimsaidie nusu nusu. Saidia full kwa moyo wote, ili huyu mtu abarikiwe. Maana huo msaada ukiwa nusu nusu, huyu mtu afunguliwi. Si unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Haya matokeo haya hutayaona, haya hutayaona. Lakini ukisaidia bila moyo, hamna kitu hapa, hamna. Hata mimi ndivyo nilivyo.
Ndivyo mimi ninavyoishi. Mtu akiwa na shida, kama namsaidia, sio nusu nusu, bora niache. Bora niache. Full kwa moyo wote, yani kwa moyo wote, full. Lakini ile yani ya urafiki wa faida na kusaidia kwa sababu hii na hii, yamemtokea baba yetu hapa. Hapo upako hapo. Hapo Kisongo yamemtokea. Ile kitu haikutoka hapa moyoni. Kwa hiyo haina connection. Huyu mtu akaenda akachoma. Haikutokea wapi? Moyoni. Ilikuwa ina sababu. Kabisa watu wanaanza kuongea uongo. Tangu nimekuja hapa Mungu ameniinua. Huyu mtu ndio. Kuna bwana mmoja nafikiri mnamfahamu huko duniani. Anaitwa Mkali Wenu. Si ndio mnamfahamu eh? Hamumjui. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa BMW na huyu mzee hapa hapo Kisongo. Na wengine wengi wengi tu. Sasa unaangalia huu utoaji ni wa kimungu au ni ili hawa watu wamtangaze kihuduma? Yaani unaangalia huyu amemtolea Mungu au ni ili hawa watu waongelee huduma, watu waje kanisani. Mungu abariki. Anafunga. Anafunga sababu huyu hakutoa kwa moyo ulio mwema wa Mungu. Ametoa magari ili hawa watu wamseme YouTube, wamseme Instagram kwamba Ngurumo ndo yenyewe huku, wamuongee hivyo, watangaze, sio kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawazuia watu wote waliopewa kwamba sasa siwainui, maana lengo wewe lengo lako haikuwa mimi, ilikuwa ni watu wa umtangaze waje pale watoe hela. Mungu anazuia, sio ya moyo. Haleluya. Saidia mume wako kwa moyo, saidia mke wako kwa moyo, watoto wako wasaidie kwa moyo. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Toa sadaka yako kwa Mungu kwa moyo. Mungu atakuinua. Usitoe nusu nusu. Ukiingia mashaka usitoe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tusimame twende tukaombe sasa. Kama kidogo tu. Leo nataka tufahamu hii principle, agano la sadaka, ili ambako pale utakuwa unaomba na ukaachilia matoleo yako ujue nini ambacho kinatokea. Haya mambo 6 mpaka 7 huwa yanatokea. Haleluya. Kama Hezekia yeye kabisa aliongezewa umri. Mungu alikumbuka sadaka za kwake, akaongezewa umri mwingine wa miaka 15. Kwa hiyo pia kwa kupitia sadaka Mungu pia anakuongeza. Haleluya. Basi tuanze na kuomba, tufute kila aina ya sadaka ambazo ulitoa vibaya, au kuna mtu alikutolea sadaka iliyo mbaya ikapelekea sasa umeanza kuteseka. Bwana aweze kuziondoa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unitakase popote pale nilipokosea katika utoaji wangu. Bwana, naomba toba yako popote pale ambapo nimetoa vibaya. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Sema, anza nami kwa upya. Sema, kila mahali na kila sehemu nilipotoa nikaitolea mizimu pasipo kujua, nikamtolea shetani pasipo kujua. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako. Basi kila mmoja hebu omba sasa, kila mmoja ajitakase kwa damu ya Yesu Kristo pale ambapo ulitoa vibaya. Hebu omba tu toba, omba toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba toba, naomba toba, naomba toba, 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 toba kwenye maeneo yote ambayo Bwana Yesu nimetoa vibaya. Maana mimi ni mwanadamu, maana watu wako hawa ni wanadamu. Wakati mwingine wametoa vibaya pasipo kujua. Bwana ukawasamehe, Bwana ukawasamehe. Wakati mwingine Bwana Yesu wametoa vibaya kwa sababu ya binadamu, kwa sababu ya huruma zao za kibinadamu, lakini wakaanguka na laana zikawafuata. Bwana uwasamehe, Bwana uwasamehe, maana watu hawa ni watu wako, maana sisi ni watu wako Bwana. Ukatuinue tena, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Niko mbele za uso wako kwa ajili ya mioyo yetu. Bwana, ukatuinue tena. Tunaondoa sasa kila laana ambazo tumejiunga nazo kwa sadaka, kila laana na mateso ambayo tumejiunganisha kwa njia ya sadaka kwenye madhabahu za kuzimu. Siku ya leo tunajiondoa huko katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, ukatuinue, ukatuinue sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninafuta kila sadaka niliyotolewa kwa mizimu kuanzia siku ya leo, sadaka hizo ninazifuta kwa jina la Yesu. Sadaka ya muda, sadaka ya hazina, sadaka ya fedha, siku ya leo ninazifuta kwa damu ya Yesu. Sadaka ya wanyama, sadaka ya ndege walizotoa kwa ajili yangu na familia yangu na nafasi yangu, sema siku ya leo sadaka hizo ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazikataa kwa damu ya Yesu. Sema najitenga nazo kwa damu ya Yesu. Hebu jitenge sasa, kila mmoja jitenge, jitenganishe na kila aina ya matoleo ambayo umetolewa sasa, na jitenganisha leo na kila matoleo ambayo wakayatoa kwa ajili yangu ili niangamie, wakatoa kwa ajili ya kanisa ili niangamie. Kila matoleo ya kuzimu yaliyotolewa kwa ajili ya kuangamiza ndoa yako, kwa ajili ya kuangamiza uchumi wako, hayo matoleo leo na yateketee kwa moto, yakateketee kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba, omba, kila mmoja usikae kimya, kila mmoja uombe hapo ulipo kwenye audio, kila mmoja uombe, usikae kimya. Omba ukimaanisha, usikae kimya. Kuna kwenye video, kila mmoja uombe kwa kumaanisha, usikae kimya. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Kanda rabasika katika damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba. Jitenganishe, jitenge, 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 jitenganishe, jitenganishe na kila matoleo ya kuzimu waliokutolea, na jitenganisha sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, nipe moyo wa kutoa, nipe moyo wa nyama, ili nikutolee wewe, nikutolee wewe. Sema, ee Bwana, na kuomba ukumbuke sadaka zangu nilizozitoa kwa kazi yako. Sema, na kazi yako ikasonga mbele kwa sadaka zangu. Sema, ee Yesu, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke. Sema, mimi ni mwanadamu. Ee Yesu, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke. Hebu kila mmoja omba sasa, kila mmoja omba Bwana akukumbuke sasa kwa sadaka ambazo umeziachilia mbele za Mungu, kwa kila sadaka ambayo umetoa, Bwana akukumbuke sasa. Hebu omba kila mmoja, Bwana aikumbuke ndoa yako, Bwana akumbuke uchumi wako, Bwana akumbuke afya yako, Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana kumbuka, Bwana kumbuka, kumbuka, kumbuka Bwana, kumbuka ee Bwana Yesu, sadaka zetu ambazo tumezitoa ee Bwana kwa ajili ya kazi yako. Bwana ukatuinue, ukamuinue huyu kijana, ukamuinue huyu mama, ukamuinue huyu baba, huyu mtumishi. Bwana ukamuinue kwa sadaka ambazo ametoa kwa ajili ya kazi yako. Bwana usimwache kangamia. Bwana, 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 kumbuka, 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 kumbuka ee Bwana, kumbuka ee Bwana. Wengine mahali hapa ee Bwana wamewatoa Israeli kule Misri, wengine ee Bwana wamewavusha watu kwenye mateso makubwa, wakatoa sadaka kwa ajili yako Bwana. Bwana, Bwana, kumbuka mfalme wa amani, sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya. Funga macho yako. Funga macho yako vizuri ukiwa umeshika sadaka yako. Haleluya. Kama pia hakujaliwa kuwa na hazina yote, mkono wako mmoja weka moyoni, alafu funga macho yako. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Bwana, mikononi mwetu tumeshika hazina ambayo ni mioyo yetu. Baba, unaijua mioyo yetu. Nasi ee Bwana tunatoa kwa moyo, maana ee Bwana tunahitaji muunganiko katika ufalme wako wa mbinguni. Tunahitaji baraka za mbinguni wala sio kuzimu. Tunahitaji kuinuka katika mbingu wala sio kwa kuzimu. Bwana mtakatifu, tunahitaji kuinuka katika utakatifu wako, katika wema wako, sio katika mabaya. Bwana, angalia leo sadaka zetu. Bwana, angalia sasa matoleo yetu. Bwana, angalia sasa sadaka hizi ambazo tumeshika mikononi mwetu.
Bwana, kumbuka familia zetu. Bwana, kumbuka watoto wetu. Bwana, kumbuka kanisa lako. Bwana, utukumbuke. Bwana, utukumbuke. Wewe ulimwachilia mwana ili kila aminie asihukumiwe. Baba, tunakuamini wewe. Achilie ndani yetu, Bwana, kuaminika. Tukaaminike mtaani, tukaaminike kwenye familia, tukaaminike katika nchi, tukaaminike kwenye biashara, kwenye kazi, tukaaminike. Bwana, tufutie hukumu katika jina la Yesu. Maana wewe Yesu ulikufa pale msalabani ili watu wako tukombolewe. Maana ulikuwa sadaka ya kafara ili kila mmoja anayekuamini wewe aokolewe. Bwana, ukatuokoe sasa. Baba, ukatuokoe. Nguvu yako ya wokovu ikaingie ndani yetu. Sema, Yesu, naomba unipe jina lililo jema kwenye maisha yangu. Sema, Bwana, naomba jina jema kanisani, kwenye familia, katika nchi, mtaani, kazini. Bwana, nipe jina. Kaa kimya. Baba Mtakatifu, naomba jina jema, jina jema, jina jema kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana, kwa huyu mtumishi katika biashara yake. Bwana, ukampe jina lililo jema, akapokee jina sasa lenye kuaminiwa, akapokee jina la kuinuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru sasa ukapokee jina. Naamuru sasa ukapokee jina, ukapokee wokovu, ukapokee imani, ukapokee uzima, ukapokee upendo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Amen.